Somo hili, tukamilishe mjadala huu wa malaika. Hawatakiwi kuaminiwa, hawatakiwi kukubalika ukakurupuka na taarifa zao. Malaika, nazungumza nani? Malaika haupaswi kukurupuka na taarifa zao. Mungu ama Yesu alituachia Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 12, ukisoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Roho Mtakatifu alitumika tangu zamani, watu wa zamani, wafalme, manabii, watumishi, ili awe mtumishi wa Mungu, ili awe mfalme, kuna mafuta ya upako yalitumika kumpaka mtu huyu, anakuwa wakfu kwa Bwana. Na baada ya hapo Mungu akatupa Roho Mtakatifu, hakutupa malaika. Sema amina. Hakuna mahali malaika ameagizwa kufanya kazi ya Mungu zaidi ya Roho Mtakatifu. Soma Biblia yote, hakuna malaika aliyepewa majukumu na Mungu isipokuwa kuna watumishi ambao ni wajoli. Wajoli manake ni watumwa. Watumwa wa nani? Wa Mungu na mwanadamu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Sasa nataka nimalizie mabishano haya. Kama kuna mchungaji huelewi, acha uchungaji kafanye kazi zingine. Kama kuna nabii huelewi hiki ninachotaka kumalizia kufundisha, acha huduma hiyo, nenda kafanye kazi zingine. Kama kuna mwinjilisti, askofu, mtume, hautaelewa hiki ninachotaka kuongea leo, namalizia leo huu mjadala, nafunga. Nina mambo mengine ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya watumishi wa Mungu niwafundishe. Kama kuna mtu huelewi, funga hiyo kazi yako, nenda kafanya kazi zingine. Wacha some mwanangu sasa, twende kinabii zaidi.
Mathayo 1:19.
Sikiliza, taarifa za malaika kwa Yusufu zilikuwa sahihi ama sio sahihi? Zilikuwa ni taarifa kutoka kwa nani? Hata serikali yetu ya Tanzania inasema usipende kutoa taarifa ama kusambaza taarifa ambazo huna uhakika nazo. Taarifa anayotoa kuhusu serikali ama kuhusu kitu chochote zinakuwa ni sahihi, zimefanyiwa uchunguzi sahihi. Sasa taarifa za Yusufu kuondoka na Yesu Kristo zilitoka kwa malaika. Malaika huyo walikutanaje na Yusufu? Soma.
Naye Yusufu mumewe,
Na Yusufu mume wake Mariamu,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha mke wake,
asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
alianza kufikiria kumwacha kwa siri Mariamu.
Basi alipokuwa akifikiria hayo,
Na alipokuwa anafikiria hayo,
tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto.
malaika wa Bwana akamtokea kwenye nini?
Kwenye ndoto,
Kanisa zima sikiliza vizuri. Malaika wa Bwana akamtokea kwenye nini?
kwenye ndoto,
Sasa ndoto ni kitu gani? Umeota ndoto wanakuzika uko msibani na aliyekufa umjui. Haukiamka unaamkia wapi? Uko msibani, uko kitandani. Sasa kama kuna mchungaji haelewi kitu ninachokiongea, ameota nini Yusufu?
ndoto.
Ndoto inamwambia usiogope kumchukua mke wako. Akaenda akambeba mke wake. Sema amina. Twende. Taarifa za kumchukua Yesu Kristo kwenda naye Misri zinapatikana sura ya 2 Mathayo.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
Wakati mamajusi wameondoka kwenda zao,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu
malaika wa Bwana akamtokea Yusufu kwenye nini?
kwenye ndoto,
Kwenye ndoto tena. Yaani huyu mzee ina maana yeye alikuwa hana maombi, hana uwezo wa kukutana na Mungu wala malaika. Yaani hana kibali cha kukutana na Mungu wala malaika. Yeye ni kwenye ndoto tu. Wakamwambiaje?
ondoka umchukue mtoto na mama yake,
Kimbia umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko mpaka nitakapokuambia, kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto Yesu.
ukimbilie Misri, ukae huko hata kuambie, kwa maana Herode anataka
Hiyo ni nini?
ndoto.
Hebu sema ni ndoto.
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Sikiliza vizuri. Ngoja. Akaondoka alipozinduka tu, aliposhtuka tu usingizini, akaamuka akamchukua mtoto usiku huo huo, bila kutafakari, bila kujiuliza, bila kufikiria hii ndoto ni ndoto ya aina gani. Akakurupuka na mtoto. Sema amina. Kuna muda unaota ndoto, mnacheza mnacheza.
Unakuja kushtuka, upo kitandani unaota. Wala asifiwe. Sasa nashangaa wachungaji hawaelewi, na maandiko yanasema wazi kwamba Yusufu alikuwa anaota ndoto. Ndoto inamwambia kimbia na mtoto, akakimbia na mtoto. Na jukumu la kumlea Yesu Kristo, maelezo ya Yesu Kristo kuwa mfalme alipewa nani? Wasomaji wa Biblia, hebu sema kwa sauti, sema Mariamu. Alipewa Mariamu, sio Yusufu. Kwa hata habari za kwenda za kumlinda mtoto alitakiwa apewe nani? Mariamu. Sema Yusufu alitumia ubabe kwa sababu yeye ni kichwa cha nyumba. Unanielewa? Sema naanza kuelewa. Yusufu ameota ndoto, lakini Mariamu haikuwa ndoto. Kwa habari ya kumzaa Yesu haikuwa ni ndoto. Soma Luka sura ya kwanza.
Luka 1:26.
Ndiyo.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Ndiyo. Rudia tena hapo, kuna mchungaji hajaelewa.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira.